Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, zikiwa zimebakia siku chache kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, au niseme wiki ijayo tarehe 6 ya mwezi wa 8 itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Kilele hicho ambacho kitaadhimishwa na mambo mbalimbali, lakini niseme wiki ya mwananchi yenyewe itaanza tarehe 1 ya mwezi wa 8, kisha tarehe 6 ya mwezi huo wa 8 ndio itakuwa ni kilele chake. Mambo ndivyo yalivyo. Katika kilele cha wiki ya mwananchi, Yanga Sports Club wameadhimia kufanya mambo mbalimbali. Taarifa kubwa zaidi kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi, Rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said ameadhimia kumwalika na amemwalika aliyekuwa kocha wa timu ya Al Ahly Pitso Mosimane Jingo, ambaye ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri kabisa barani Afrika na wamekuwa na rekodi na historia kubwa ya kisoka. Kwanza ni yale mambo ambayo wameyatenda miaka ya hivi karibuni. Pitso Mosimane amekuwa kocha mzawa ambaye amekuwa na sifa nyingi ikiwemo kutoa makombe mengi ya ligi lakini pia na kombe ya Afrika. Mfano, akiwa na Al Ahly amefanikiwa kuchukua ubingwa mara nyingi, ubingwa wa nchi ya Misri, lakini pia na kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said amemwalika Pitso Mosimane katika kilele cha wiki ya mwananchi. Maadhimisho hayo ambayo yatafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, na Pitso naye amejibu ujumbe huo. Basi moja kwa moja nitaomba ni kusomee kwanza taarifa iliyotolewa na Mickey J Ala Official ambaye amezungumzia swala hilo akiwa upande wa Afrika ya Kusini, lakini ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo akitokea katika nchi ya Ghana. Yeye anasema hivi: former Al Ahly coach Pitso Mosimane will attend Yanga's annual Citizen Week that will be held on 16th August 2022 in Dar es Salaam. Thing we love to see on our continent. Football units all of us. Yes, litakuwa ni jambo kubwa ambalo litaendelea. Akaendelea kwa kusema hivi, hashtag Yanga Day 2022, hashtag team ya wananchi. Nadhani Pitso Mosimane kuhudhuria hafla hiyo ya Yanga kilele cha wiki ya mwananchi litakuwa ni jambo kubwa, na hii itakuwa ina muunganiko wa aina fulani wa soka la Kiafrika, soka lenye ushirikiano. Nadhani Yanga kumwalika Pitso, na Pitso kama kweli akihudhuria, kutakuwa kuna jambo jipya litakuwa limeongezeka katika kilele cha wiki hiyo. Tukiangalia miaka ya nyuma walikuwa wakialikwa viongozi wa nchi na watu wengine wenye nyadhifa mbalimbali, na sasa kama Yanga umefikia kumwalika kocha wa kimataifa, kocha mwenye CV kubwa Pitso Mosimane kutokea Afrika ya Kusini, amefundisha vilabu mbalimbali, ana experience kubwa. Kuhudhuria siku hiyo, nadhani kwa Yanga hiyo itakuwa ni zaidi ya sherehe. Tukisoma ujumbe aliouandika Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga, yeye anaandika hivi kupitia akaunti yake ya Twitter hapo akimwalika Pitso, anasema hivi: on behalf of myself and Yanga Sports Club 1935, we are more than happy to host the biggest coach and football figure on our continent. See you soon, champion Pitso Jingles Mosimane in Dar for hashtag wiki ya wananchi 2022 beauty beauty. Na Pitso Mosimane akaja kureply katika posti au reposti ya Engineer Hersi Said kwa kuandika hivi: thank you for invitation to the week ya mwananchi. I'm honored to have accepted the invite to visit with you and spend the time learning more about this auspicious occasion. Yes, ndo ujumbe ambao ameandika Pitso akimjibu Engineer Hersi kuhusiana na mwaliko wa kilele cha wiki ya mwananchi. Yanga wamepanga kilele cha wiki ya mwananchi raundi hii watatikisa dunia. Sasa amealikwa Pitso, ngoja tuone ni yupi mshereheshaji Maana mshereheshaji aliyetegemewa Haji Sunday Manara tayari ashafungiwa kuto kujihusisha na shughuli zozote za kisoka ndani na nje ya Tanzania takriban miaka miwili. Je, ni msanii gani au wasanii gani wataperform katika kilele hicho? Je, Yanga watacheza mchezo wa kirafiki na timu gani? Yote kwa yote tusubiri taarifa rasmi kutoka ndani ya club ya Yanga Sports Club. Lakini hayo ndiyo yanayoendelea kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Wiki yenyewe inaanza tarehe 1 na kutamatishwa tarehe 6 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuja kwa Pitso Mosimane katika kilele cha wiki ya Mwananchi kwa Yanga kitachagiza yapi kuelekea msimu wa 2022 2023? Je, wewe unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Share maoni haya kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.